Hero, receive.
Hello.
Hello.
Sasa babe.
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa, labda wewe.
Yani niko poa but nimekumiss sana.
Mm.
So,
Niambie.
inakuwaje madam? Nimekumiss.
Pia mi nimekumiss
By the way, unaweza kuja leo?
leo, sijui kutuma fare.
Ah. Oh, ni Kisumu.
Yeah.
Nilikuwa na 1K ingine hapa ndio nataka nikutumie
Mm.
nione kama unaweza kuja nayo.
Guy babe, 1K pekee kutoka Mombasa hadi Kisumu itabidi utume 2K.
2K yote.
Ah, si mingi. Hiyo tu ni fair.
Wow. Okay. Wacha kitu yenye nitafanya.
Mm.
Nitafuliza then niongeze na hiyo then nikutumie basi.
Sawa babe.
Sawa, nakutumia around 5 minutes coming.
Yeah.
Nakupenda.
Nakupenda sana.
Nimekuaminingi haki.
Ya, pia mimi nakupenda.
Sawa sawa.
Mm.
Vile huyu msichana anakuja. Wa? Na sina nyumba, sina hata keja. Sijui je, niende kwa Tez anisaidie na ile keja yake? Lazima niende nimuombe ile keja yake.
Hey, hey, yo. Ai, Rasmo, Rasmo.
Vipi Tez bwana? Uko poa?
Ah, niko poa niko yangu.
Na umepotea bwana.
Ah, nimepotea wapi? Sina mimi nakuanga tu hapo uje nitembelea. Sasa leo nayo si nilikuwa nataka nifike hivi kwa John at least manze tu chill chill hivyo kwa makeja hii.
Na unaenda wapi sasa? Bwana nadai unisaidie kuna keja bwana.
Keja.
Demu wangu anatoka Mombasa saa hizi bwana. Amenipigia anakuja.
Eh, manze wewe unatoa mali safi Mombasa tu all the way.
Unajua yeah, all the way bwana.
Hadi hapa Kisumu.
Sasa imagine anakuja bwana. Sasa hapana cheza na sisi.
Eh, manze anakaa sahi.
Anakam saa hii bwana.
Sasa si ametoka alitoka jana.
Sio jana ndio nilimtumia fare asubuhi, ameniambia ako karibu kufika.
Eh. Sasa tumimi nafika hivi saa hii jioni.
Jioni saa hizi. Sasa sijui kama utanisaidia naye.
Eh, manze tufanye aje sasa tufanye aje? Uko na unaweza kuwa na punch hapo unisaidie juu mi kukaa nje manze the whole day hizi kwa.
Punch tena bwana. Yaani kwani sijawahi kukusaidia?
Manze nikuachie hii restaurant manze, hii restaurant unajua msichana akiona kitu kama hii atakuacha, atajua tu ni yako.
Ukweli naye ni restaurant bwana.
Mi hii building babangu aliniachia manze.
Bwana,
Hii nisaidie tu punch.
sasa unataka punch? Bwana nitakutumia nini akishakuja nitakutumia.
Ah, ah, tuma tu sahi bana. Mimi sitaki hiyo mambo na kutumia hiyo Mkenya bana, mimi sijasikia.
Bwana nikutumie tu saa hii.
Sema tu sahi. Ndio chukua namba yangu.
Niko nayo.
Wewe tuma tu sahi bana. Nakujua wewe nakujua. Ukiniambia baadaye itakuwa story tena. Eh, wewe tuma tu sahi.
Sa imekuja.
Eh, oh, Rasmo. Nimecheki.
Nimekuongezea na 50 hapo.
Eh, hata hii ni ya kutoa. Ndugu yangu, cheza kiwewe hata sahi.
Hiyo ni
Nisha fanya hiyo cleanliness iko sawa, manyumba hata nisha mop iko sawa.
Iko sawa. So tutafanyaje?
Alafu si hizo vitu ziko pale chini.
So, ziko pale chini.
Ziko pale chini, wewe chukua tu.
Red Devil.
Eh, chukua tu moja, chukua usichukue mingi bana.
Kuna shida.
Kidogo tu, si ndio?
Ziko poa.
Sasa mimi nirudi kesho ama nirudi kesho bana?
Surudi tu kesho bwana.
Unanipiga exile the whole day bana.
Rudi tu kesho. Juu atarudi kesho. Mombasa ni mbali bwana.
Sawa bana, wacha nifike hivi kwa John tata nitafute mahali pa kulala.
Fiti.
Bana shughulika bana, na nitakaa hivyo kesho asubuhi.
Cheza kiwewe bwana, usinipige noma.
Sawa. Sawa sawa.
Fiti.
Eh, fiti.
Sawa.
Wee! Kumbe huyo ashatuma pesa, mjinga. Amenitumia pesa. Nadhani nitaenda, sitaenda. Wa! Si nimepata pesa ya kwenda saluni niende nisonge nywele, nijaze gesi, nifanye nini? Wa! Si Mungu yu mwema. We! Wa! Kwanza acha nimweke blacklist. Nataka kunipigia na hata nipata, ndio hiyo sasa. Mambo iko sawa. We! Simeweza hata nipata akinipigia.